Mimi sijawahi kumsema. Sijawahi kumsema kabisa Mwamposa mimi. Sijawahi, yani kwa nini mseme?
Naam, naitwa Manyanya. Unajua kitaalam au in mathematical way unatakiwa usupport kwa kuangalia kazi zetu, na usisahau pia kusubscribe kwenye Maks Media ili uweze kupata habari zote zinazohusiana na dunia na maisha tunayoishi ya kila siku. Nawapenda sana.
Okay, Prophet. Wewe ni maarufu.
Hivi mimi ni maarufu?
Unajulika. Unajulika. Maarufu ndio.
Kivipi? Hebu nielezee leo ndugu mwandishi wa habari. Unajua mimi najua tu najulikana kwenye mitandao. Unajua mtu maarufu ni mtu anajulikana nchi nzima hivi, si ndio? Hivi nimeshafikia huko kweli?
Wewe hujajiona wewe?
Ah, no, mimi siongei, yani namaanisha, sio kama natania, namaanisha kweli.
Ushafikia ndio. Kwa sababu naonaga baadhi ya watu wanatuma clip kwenye mitandao ya kijamii. Hazijatoka kwako. Unaweza kawa una clip zako zimesambaa sana. Hasa clip ambazo zimesambaa zinawafikia watu tofauti tofauti. Lakini pia unaweza kaenda sehemu kukuangalia tu wanakutaja IPM huyo, IPM huyo. IPM akizungumza kitu hiki na ukweli. Mafundisho ya IPM ni mazuri.
Kwa ni vimbe sasa hivi najulikana.
So vimbe, inabidi uendelee
Haya sawa basi, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana kama najulikana. Kwa kweli nilikuwa sijui, ila najua tu labda na trend hivi, labda clip zangu watu wanasikiliza, wanapenda mahubiri yangu, lakini sikujua kama watu washafahamu wengi kwa ukubwa huo, kwa sababu sina kipimo mimi cha kusema labda Mwanza wananijua au labda Arusha wananijua watu, no. So nashukuru kwa hilo.
Na sio wewe tu, lakini pia kuna Pastor Tony. Pastor Tony naye ni mmoja wa,
Umemng'ang'ania? Kwa mng'ang'ania? Utaki kumpumzisha?
si watu wanamsema. Anasema naye ni maarufu.
Apumzishe mzee. Of course yeye ni maarufu. Yeye naamini, yeye sasa naamini ni maarufu.
Wewe unaamini kwamba Pastor Tony ni maarufu kuliko wewe?
Na kwa sababu yani kuna sehemu ambazo unajua mtu maarufu ukifika kwa mfano yani ukiwa maarufu, kwa mfano ukifika Zanzibar ukikuta watu 10 wanatakiwa kujue 8.
8.
Wawili ndo wakujui.
Okay. Na wawili watapata majibu kwa wengine.
Watapata majibu kwa 8. Huyo ndo mtu maarufu.
Okay.
So maarufu unafika Kigoma, yani yani stendi yote ile hamna anayekujua. Wewe bado unajitafuta. Sasa mimi bado sijawa kihivyo, yani bado najitafuta. Lakini yeye nimeshaenda sehemu nikakuta mji mzima unamfahamu. Kwa hiyo yeye ni maarufu kweli.
Okay. Sawa. Lakini pia inasemekana wewe na Pastor Tony namsema mtumishi wa Mungu Mwamposa baada tu ya kujaza uwanja ule wa Tanganyika Packers siku ya mkesha.
Mimi sijawahi kumsema.
Kwa watu wanaosingizia.
Wanatusingizia tu. Mimi sijawahi kumsema. Sijawahi kumsema kabisa Mwamposa mimi. Sijawahi, yani kwa nini mseme? Yani kwa nini mseme? Sijawahi kumsema, sijawahi kumsema. Sijawahi kumsema, sijawahi kumchukia. Wala sijawahi kumwataki kwa Mwamposa wewe moja. Ushawahi kuniona wewe? Au clip yangu yote? Hakuna na hakuna.
Watu wanasema hivyo.
Wanasema tu kwa sababu wanadamu wanapenda kuunganisha vitu. Kwa sababu huwezi kuzuia watu wasiunganishe vitu. Sasa hivi ningesema unajua Samia hafai, tayari watu watakimbiza kwa rais. Kwa sababu watu labda wanachukua umaarufu wa Apostle, si ndio? Sababu Apostle ni maarufu, si ndio? Kwa hiyo watu wanachukua umaarufu wa Apostle na ukiliongea jambo watu wana connect kwamba labda wewe unamzungumza yeye, lakini no, mimi nazungumza injili. Mimi siwezi kuacha kuzungumza injili alafu nianze kuzungumza na mwataki mtu. No, hapana. Mimi nazungumza injili. Kwa hiyo sijawahi kuwa na chuki naye, sijawahi kuwa na bifu naye. Tuliitwa pale na mkurugenzi wa CRDB. Tulisalimiana, tukapiana mikono, tukasalimiana vizuri na yeye na Apostle Mwamposa.
Mwamposa.
Kwa hiyo hakuna chochote kibaya, ila tu watu wanapenda kuunganisha clip na nini hivyo, kutaka kukuza mambo hivyo.
Unahisi kwa nini wanafanyia hivyo?
Umaarufu ndivyo ulivyo. Ukiwa maarufu, ukiwa ukimbilia umaarufu, mavi lazima upakwe. Kwa hiyo vyovyote vinaweza vikatokea tu.
Kitu gani ambacho anakifanya Apostle Mwamposa na kwako unatamani kukifanya au kinakuvutia?
Viko vingi tu, ni ile hali ya uwezo wa kufikisha ujumbe wake kwa wakati mmoja, kama vile ambavyo anaweza akakusanya watu vile alafu akafikisha ujumbe. Kile ni kitu muhimu sana ambacho mhubiri yoyote anawishi. Mhubiri yoyote anayekuambia mimi namshukuru Mungu na watu watano, sitaki wengine. Huyo mnafiki shezi yani mwanangu, yani huyo ni mnafiki balaa.
Bora ni nao hawa. Anasema mimi nao tu hawa.
Mimi nao watu Mungu alonipa, ningetaka ningekuwa nao.
Hamna mtu hataki nyeo mikaka. Hakuna, ni unafiki tu. Kwa hiyo kila mtu anatamani
Kumbe kuna watumishi wa Mungu nao ni wanafiki.
wengi tu, naishi nao tu. Kwa hiyo ukisema natamani kipi, I wish one day na mimi nifanye kitu. Unaelewa vizuri? Watu waje hata kama itakuwa soko ukubwa ule, lakini kwa sababu na mimi na vision ya kuja kufanya huduma kiukubwa zaidi, kama vile watu wakakuelewa, wakaja wakasikiliza injili wakaondoka hivyo. So
Unahisi kuna kitu gani ambacho anacho Pastor Mwamposa ambacho nyinyi hamna kinachomfanya awe na watu wengi kiasi kile?
kila mtu ana neema yake na lazima ukubali na urespect neema ya mtu. Mtu anaweza akaa na neema. Unajua kuna mawaziri hawajulikani, lakini ni mawaziri. Mkuu wa mkoa Paul Makonda amekuwa kama waziri mkuu au kama naibu waziri au kama kamishna sijui, unaelewa vizuri? Yani au kama makamu wa rais, unaelewa vizuri? Yani kila siku yupo tu, kila siku yupo tu, unaelewa vizuri? Mtu ana shine tu, ana shine tu hivyo. Yule ana neema yake. Sasa wewe mkuu wa mkoa wa Katavi, labda mimi simjui mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kwa kweli simjui. Unaelewa vizuri? Sisemi kwamba labda na dharau, hapana, lakini simjui mkuu wa mkoa wa Morogoro. Simjui mkuu wa mkoa wa Iringa, simjui. Simjui mkuu wa mkoa wa Kigoma, simjui. Wa Pwani tu simjui. Unaelewa vizuri? Kwa wa Dar es Salaam unafahamu bwana mkubwa, mzee wangu huyu, mzee wa bia moja, rafiki yangu sana, hana shida.
Dar es Salaam?
Hana shida, mtu wa amani muda wote. Kwa hiyo kuna watu wana neema tu hiyo, wanapendwa. Kuna watu wana neema tu ya kukubalika, unaelewa vizuri? Kuna watu wana hizo nyota za ukubwa. Kwa hiyo ukitaka kushindana nao utaumia. Kikubwa muombe Mungu kila alichokupa ukifanye kwa standard. Kwa hiyo mimi sasa nataka kuwa kama Mwamposa. Mungu nataka mimi kuwa kama IPM. Na kile ulichonipa nikifanye kwa standard, kwa kadri ulivyonipangia. Kwa sababu kuna vitu Mungu ndo anapanga. Wewe fanya hivi na kuwa hapa. Ukitaka kulazimisha kufanya kama anavyofanya mwingine, utaumia. Kwa hiyo unachokifanya una respect. Apostle Mwamposa anafanya kazi yake, unamshukuru Mungu kwa ajili ya kazi yake. Na mimi nafanya kazi yangu, namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi yangu. Mzee wangu Pitia anafanya kazi yake, namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi yake. Hivyo mambo yanakwenda.
Sawa. Kuna labda siku uliwahi kufikiria kwamba naweza nikakutana na Mwamposa nikamuuliza kitu gani ambacho kinafanya na kuwa na watu wengi kiasi hiki, at least na mimi kama juhudi niongeze.
Anaweza kumuuliza sasa PT, so Mwamposa.
Sio Mwamposa.
PT naweza nikamuuliza kwa sababu ni mzee wangu, alafu yeye ana uwezo wa kufanya hivyo.
Ukamuuliza kwa sababu ni rafiki yako, ni mzazi wako. Fanya hivyo.
Kwa hiyo swali lolote ambalo unalo unamuuliza baba, sio unaenda kumuuliza mtu wa nje. Yeah.
Okay. Sawa. Unahisi kwa nini watu wanasema kwamba PT na Mwamposa kama hizo vurugu zinatokea tokea kwamba mmoja anakuwa anatamani kuwa na waumini wengi zaidi ya mwenzake?
Hapana, hakuna anayetamani kuwa na waumini wengi zaidi ya wenzake. Wanatamani kuvuna roho za watu kwa kila mmoja kwa nafasi yake.
Unatamani?
Kuvuna roho za watu kwa kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa sababu hakuna hiyo competition. Unajua wakati mwingine watu wanakaa chini wanaongea, wanapiga story, wanapigiana simu, afu nyie huku juu mnasema hawa waongei, hawapatani. Hiyo ni shida. Ndio maana mimi siamini sana mambo hata ya siasa ya kiundani zaidi. Yenyewe mnapigana huku watu wanakunywa chai Ikulu. Kwa hiyo hakuna hilo bifu.
Nyinyi mnawashindanisha.
Nyie mnawashindania Alikiba, Diamond, Chui na Paka. Kumbe wewe dogo vipi? Ah, fresh bwana, niambie brother Ali. Kumbe wanapiga story. Tuendeleze hivi hivi ligi. Watu wanatembea hivyo, kwa hiyo amani tu. Yes.